Asante. Mimi naitwa kwa jina naitwa John January Kayombo. Mimi ni meneja msaidizi kwenye idara hii ya sarafu, Benki Kuu ya Tanzania. Kwanza ukiangalia kwa dunia nzima, alama ya alama hii nyoka mara nyingi wanatafsiri kama ni huduma za afya au wanasema ni alama inayoashiria kwamba ni kuna huduma za afya. Yeah. Kwa hiyo na sisi hatuko mbali na hiyo maana. Tuliweka hivyo kwa maana hiyo hiyo kwamba kwenye nchi yetu kuna vitu ambavyo nchi inapigania. Kuna uchumi, afya na elimu. Sasa ukiona kwenye ile alama tumeweka karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale kwenye chuo kikuu ina maana kwamba nchi inasisitiza pia elimu. Halafu pia ile alama sasa inaonyesha kwamba huduma za uchumi, serikali inatoa pia huduma za uchumi. Ili uchumi uweze kuendelea lazima watu wake wawe na afya. Kwa hiyo huduma za afya lazima ziwepo ili uchumi uweze kuendelea. Kwa hiyo serikali pia inaangalia na inatoa huduma za afya kwa watu wake. Ndio maana ile alama tumeiweka. Unajua kwanza noti zenyewe ni alama ya nchi. Ukiona 10,000, 5,000 utajua hii ni nchi ya Tanzania. Ina alama zake ambazo ukishaziona utajua hii ni Tanzania. Sasa alama hizi mara nyingi ziko katika maeneo matatu: kwenye uchumi, kwenye afya na kwenye elimu. Sasa kwenye uchumi utakuta kuna mambo ya tourism, utalii. Utalii kuna wanyama wanaonekana katika kila noti. Kwa hiyo utalii, hii noti inatangaza pia utalii. La pili tumesema elimu. Ndio maana kwenye hii noti ya shilingi 500 kuna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. La tatu tumesema ni afya. Unaona? Kwa hiyo alama hii ya nyoka ni alama ya afya. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba nchi inapigania uchumi, afya na elimu. Kwa hiyo hizi alama zote zipo utazikuta kwenye noti hizi ambazo mtu akitafsiri kwa nia nzuri kabisa anapata majibu haya ambayo nimesema. Mimi napenda kusema kwamba Benki Kuu inapochagua hizi alama inafanya utafiti wa kutosha ikishirikiana na Wizara ya Fedha kwamba hizi alama zinazowekwa zitafsiriwe kiurahisi zaidi na watu. Ni alama rahisi sana zimewekwa. Wanyama kila mmoja anajua kwamba kuna utalii. Halafu elimu, hii kichuo cha Dar es Salaam, na hii nembo ya alama ya nyoka tumesema ni afya. Kwa hiyo mimi napenda kuwaomba watu wasitafsiri nje ya utafsiri yao halisi. Wawaone watu wa Benki Kuu au hata wizara itatoa tafsiri ya hivi vitu. Viko wazi kabisa.